Mtazamaji wa BENCICO Creativity, ubunifu unaendelea worldwide right now. Hii ni moja ya ahadi ambazo niliziweka kipindi naingia kama Mheshimiwa Spika kwenye kiti changu.
Ilikuwa ni kitu fulani kikubwa sana, very super, amazing, fantastic.
Tuseme tu kwamba nilikuwa nawiwa sana kuja kutembelea katika Ruaha National Park.
Tumetoka hapa Dar juzi, tumefika Ruaha salama.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Ndani ya chuo cha elimu ya biashara tuna twins. Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru sana, heshima yako pia.
Baba leo.
Tajiri. Hata msosi. Ile kamera irekodi ya. Shabani, unavyokula basi karibisha watu.
Karibu tule.
Jofue. Jofue.
Mto mkuu Ruaha ndio umepelekea tukawa na jina Ruaha National Park. Kipindi cha nyuma kabisa ama nielezee historia ya jina Ruaha. Jina Ruaha limetokana na lugha ya Kihehe. Ili kabila ni dominant sana ndani ya mkoa wa Iringa. Sawa eh? Kwa hiyo kilichotokea kwa nini tukawa na Ruaha ni wazungu kipindi hicho walikuwa ni Waingereza. Walishindwa kutamka neno Ruvaha ambayo ndilo neno halisi katika lugha ya Kihehe. Wahehe ukiwasikia wanatamka wanasema Ruvaha ambayo inamaanisha kitu kikubwa, sawa? Kwa hiyo huu mto ni mkubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanasema Ruvaha. Walivyokuja wazungu walishindwa kusema Ruvaha, wakaishia kusema Ruaha. Kwa hiyo hapo ndipo neno Ruaha lilipozaliwa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, hii ni hifadhi kubwa na ni ya pili kwa ukubwa Tanzania. Ina takribani kilomita za mraba 20,226. 20,200 na ngapi? Na 26. Nikaribishe swali kama kuna swali lolote kuhusiana.
Mtazamaji wa BENCICO Creativity, ubunifu unaendelea worldwide right now. Naitwa Ramadhani Saidi kutoka Benkiko. Lakini sasa hivi niko na spika mstaafu Julius Msago. Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa safari, waliandaa safari hii kutoka mwanzo mpaka mwisho, na leo hii niko naye Mheshimiwa Spika za muda huu.
Salama kabisa, habari yako?
Salama, hongera sana.
Asante sana.
Naona umeandaa safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa. Tena Iringa yenyewe sio Iringa mjini, Iringa ndani, kwa sababu ni sehemu ambayo wanafunzi wameenda kuenjoy. Neno moja kwa wale ambao tulikuwa nao pamoja na changamoto ambazo zile tumekutana nazo kipindi tunaandaa safari.
Kikubwa kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni moja ya ahadi ambazo niliziweka kipindi naingia kama Mheshimiwa Spika kwenye kiti changu. So namshukuru Mwenyezi Mungu nimeitimiza moja ya ahadi zangu, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu katika ahadi zangu ambazo nimeziahidi nimeenda kuzitimiza kwa kasi vizuri. Ila katika safari yetu tumekutana na changamoto mbalimbali. Tunaona kidogo ile barabara kutoka Iringa mjini kuelekea Ruaha National Park kidogo sio rafiki, so ile inachosha pia kidogo, inafanya watu wajisikie vizuri. Ila namshukuru Mungu tumefanikiwa, tumefika na tumeona kile kitu ambacho tunabidi tukione, na sasa hivi tunamshukuru Mungu tumeweza kurudi salama kabisa.
Sawa, huyu alikuwa spika staff Julius Msago, lakini pia tunaye mwenyekiti wa Judicial 2023 2024. Pia alikuwa mstaafu katika sehemu hiyo hiyo ya Judicial 2022 2023. Na pia nipenda kukwambia kitu kimoja, huyu ni mwenyekiti wa kwanza wa Judicial ambaye amehudhuria Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa anaongozwa na mwanamama. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Respect kwako mheshimiwa.
Asante sana.
Naam, tunaona kwamba wewe kama mwenyekiti ulikuwa na safari kutoka bungeni Dodoma ambayo mlienda kama wageni, lakini mlikuwa katika safari ya Federal, lakini hukuchoka kuungana na viongozi wenzio katika safari nzima ya kwenda kufanya utalii ndani ya Ruaha National Park.
Ndio, niseme tu kwamba nilikuwa nawiwa sana kuja kutembelea katika Ruaha National Park kwa sababu pia nilikuwa kiongozi katika serikali ya 2022/23 ya Mheshimiwa Ali Salum Mwamba.
Vipi, umeenjoy au ndo ile kwamba umeenda ili mradi tu?
Kuenjoy nimeenjoy na hasa nimeenjoy tukiwa tupo njiani. Unajua kule unaweza ukawa ulishawahi kwenda mbugani, lakini pia tofauti na watu hao ambao nimeenda nao, labda nilishaendaga kipindi hicho sekondari nini hivyo. Kwao nimeenjoy sana na company niliokuwa nayo.
Bwana Maki, mambo vipi?
Safi boss, niambie.
Fresh, naona umeenjoy sana.
Ya, nashukuru Mungu kwa kweli, safari imekuwa ni safari yenye baraka sana. Tumetoka hapa Dar juzi, tumefika Ruaha salama, Tembelea mbuga, tumeona baadhi ya wanyama na wengine ambao tulikuwa tunategemea tuwaone hatukuwaona, lakini tumeenjoy, in short tumeenjoy, na sasa hivi tuko njiani tunaelekea Dar es Salaam. Tunaomba Mungu atutangulie tuweze kufika salama.
Okay, lakini wanasema kwenye safari na umeenjoy kwa sababu umekaa na maua ya dunia hii, mashallah.
Ni kama unavyoona, nafikiri ni swala ambalo kila mtu angetegemea kuwa hivi, lakini no comment kwa kweli.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Ndani ya chuo cha elimu ya biashara tuna twins, lakini mimi nashindwa kuwatofautisha kwa sababu wanafanana sana na ni muda mrefu sana ambao nilikuwa tunatafuta, lakini leo nipata bahati ya kuwa nao katika gari hili. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona leo upo katika gari moja na mheshimiwa mstaafu Spika wa Bunge Julius Msago.
Ndio.
Lakini wewe ni James Msago, si ndio?
Ndio, James Msago.
Kwa sijafananisha.
Hujafananisha kabisa.
Brother, safari ilikuwaje?
Safari kiukubwa tunasema safari ilikuwa ni nzuri sana sana sana, sababu tumeweza kujifunza mambo mengi, tumeweza kufanya utalii wa ndani ambao tumesapoti ile rai ya mama ambayo anasema lazima tuanze na utalii wa ndani. Sisi kama vijana viongozi wa chuo cha elimu ya biashara tukasema kupitia kakaangu hapa ambaye nilimwachia kiti cha uspika, tukasema acha tufanye jambo kusupport serikali yetu ambayo mara nyingi huwa anatuambia tuanzie na vitu vya nyumbani. So tukaamua tuende Ruaha Iringa ili tukafanya utalii wa ndani, tukasupport nchi yetu kwa njia nzima ya mapato, ila na sisi kama wanafunzi kuongeza kitu cha kielimu, issue nzima ya wanyama, mazingira na vitu vya hapa na pale.
Mpenzi mtazamaji wa BENCICO Creativity, hivi ndivyo tunaendelea kupiga story na viongozi wa staff katika gari hili. Lakini pia usipende kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our link ya BENCICO Creativity. Pia usisahau kutufollow katika Instagram page known as BENCICO Creativity. Katika safari yetu tulikuwa na ndugu Mabura, yeye ni mwenyekiti wa tawi la CBE UVCCM, lakini pia ni mbunge mstaafu ndani ya chuo cha elimu ya biashara. Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru sana, heshima yako pia.
Asante sana. Naona umeweza kuungana na viongozi wenzio wastaafu, lakini pia kwa kutambua heshima yako wewe kama mwenyekiti wa UVCCM ndani ya chuo cha elimu ya biashara, tumejifunza nini katika safari yetu ya kuja Ruaha National Park?
Okay, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sisi sote kwa sababu safari ilikuwa ndefu. Nimpongeze pia kwa sababu tumeonesha namna fulani hivi ya kumsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sisi wanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara kwenda kutalii. Kutalii maana yake nini? Ni kwenda kujifunza, lakini pia tunakwenda kuliongezea kipato taifa letu.
Tuko Morogoro, lakini nipo na dada Eliza. Dada Eliza, safari umeonaje na chuo umeonaje?
Kwa experience yangu nimeona safari ni nzuri, tumeenjoy, tumejifunza vitu mbalimbali.
Okay. Basi na nikutakia safari njema, maana bado safari bado inaendelea.
Yeah, asante sana.
Poa. Lakini nipo na speaker mstaafu Julius, yeye ambaye aliomiliki safari nzima.
Ndio.
Brother, mambo vipi?
Poa poa, kwema.
Kwema, naona uko fresh, umeenjoy.
Niko vizuri na nimeenjoy sana sana.
Safari ilikuwaje?
Namshukuru Mungu, safari ilikuwa nzuri, hatujakutana na vikwazo vingi, ila ni furaha. Unajua kukutana wawili watatu kuna ile furaha ambayo mnakutana nayo. Tumeenda kukipata kile ambacho tunaenda kukitafuta.
Basi sawa brother, natakia safari njema.
Asante sana.
Lakini pia kuna kijana mwingine ambaye tulikuwa naye, Bwana Maki. Yeye ni mwenyekiti wa tume. Brother, mambo vipi?
Safi sana boss.
Brother, safari ilikuwaje?
Tunashukuru Mungu, safari tumeenjoy kusema kweli. Viongozi ambao wamestaafu wamefurahi, wamepata kile kitu ambacho walikuwa wanategemea kukipata. Tumefika Ruaha salama, tumetoka kutoka Ruaha na sasa tuko Morogoro, tunarudi Dar es Salaam. Tumefurahi kwa kweli, tunashukuru Mungu. Tunaomba pia tufike salama, Mwenyezi Mungu atutangulie katika hili.
Basi poa poa.
Asante sana boss.